Ah ah. Mimi nimekuja tu hapa kuzungumza mara moja. Nilikuwa naelekea center huko hivi, yaani kaangalia angalia huko masosi nini, si unajua tena. Eh. Labda tukutane kesho. Ah, hamna, huko nina jamu na madeni ndugu yangu. Ah, tena madeni mabaya. Uje nyumbani kama saa 9 nitakuwepo, au kama nitapata muda nitakupigia simu kama muda kama utakuwa unaruhusu, kwa sababu kesho kuna mahali nataka kwenda. Ah, sawa, hamna shida. Mary, ilo busu lako kubwa. Mwah, na wewe pia. Nakupenda pia mama. Uje na hela buku 5 hivi yani, spare hapo sawa eh?
Dada. Sister. Kulikoni, mbona unalia hapa hapa ni njiani? Shida nini?
Kaka, naomba unisaidie, mimi sina pa kwenda, mimi sina ndugu, sina baba, sina mama, sina kaka. Sina pa kwenda jamani.
Kwani unataka nikusaidie msaada gani? Na nyumbani kwenu ni wapi? Naam?
Mimi natokea kijiji huko Miungu.
Na huku ulikuwa umekuja kwa nani labda?
Huko kuna dada toka zetu, lakini kanikimbia, mimi sina pa kwenda jamani.
Unaonaje kama nikikupa hela ukarudi nyumbani?
Mimi nyumbani sina ndugu yeyote, sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada, niko mwenyewe. Nimebaki peke yangu. Nisaidie jamani. Je, ni kweli nakiri nimekukosea. Mimi ni mkosaji, Sio kwamba nilikudanganya kwamba mimi sina ndugu. Ni kweli sina baba, mama sina, hata kaka wala dada. Lakini huyo Jovin ni kakaangu sawa, lakini sijazaliwa naye. Mi wazazi wangu waishafariki, lakini walikuwa na ukaribu na familia ya kina Jovin. Ndio sababu ya kuwa kakaangu. Na hata wewe hukuwahi kuniambia kama Jovin alishawahi kuwa mfanyakazi wako. Mimi hilo silifahamu kabisa. Kiukweli naomba unisamehe, maana najua nimekukosea. Lakini kama ninavyokuambia, Jovin mimi sio kakaangu, sijazaliwa naye. Kutokana tu na ukaribu babangu na mamangu walivyokuwa na familia yake, ndio maana akawa kakaangu. Lakini kusema ukweli, mimi sina ndugu yoyote. Na kama unavyojua Jay, wewe ndio unayenipa furaha, ndio unanifanya mimi niishi kwa amani. Sasa unaponikasirikia na kuninunia vile, mimi sijisikii vizuri. Na unajua fika, wewe ndio mfariji wa moyo wangu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kunifariji mimi Jay. Sina ndugu yoyote mimi. Sasa unaponifanyia hivi, mimi napata wapi amani? Unapokaa na kuninunia hivi, nakosa nuru moyoni mwangu. Jay, Jay, naomba unisamehe kama nimekukwaza, lakini ukweli ndio huo. Jovin mimi sio ndugu yangu, lakini ni kakaangu tu wa hiari. Kumbuka ulinitoa wapi, nilikuwa katika hali gani, na hata maneno niliyokuambia ni kweli. Jay, naomba unisamehe please. Ni kweli nakubali nimekukosea wewe, lakini mimi huo ndio ukweli wangu. Jay, please, naomba unisamehe. Nakubali nimekukosea wewe, Jay. Unaiona dunia ninapata wapi amani ya moyo? Nakosa nuru katika nafsi yangu, Jay. Unajua mimi sina mtu wa kunifariji.
Atarudi, lakini amesema anaweza kaenda kukaa kama almost kama wiki 2 hivi. Anaweza karudi. Yaani ningekuwa na lijumba kama hili mwanangu. Safi kabisa. Ila ngoja tumngojee arudi kwanza, nimeingia nyumba yake.
Na kwako umemwacha nani?
Nimefunga. Nimefunga, staki tena maswali. Wewe Zuchu.
Haya bwana.
Vipi lakini? Kale kamshiko basi umeleta. Wewe mshangazi.
Subiri kwanza hapo hapo kwenye mshiko. Unajua nini Shamligazi?
Ehe.
Mimi nakupa hii hela.
Iwe mwanzo na mwisho.
Leta sasa.
Subiri nimalize kwanza. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi. Yaani mimi na wewe basi tena.
Hehe. Naona mshangazi siku hizi umepata macho, umeota mbao, unaota tu. Leo umekuja na utani gani mpya huu best?
Eti utani. Mimi na wewe ni watani? Eti.
Oya, acha utani basi. Serious.
Yaani mimi naongea kwa kumaanisha mimi na wewe basi tena. Nisisikie wala nisikuone unaniitaita. Yaani ukiniona pita hivi. Yaani upite Roma, mimi napita Sabato. Yaani tusijuane tena.
Sio mbaya.
Alafu Bina, hujawahi kunielezea kuhusu Jovin ilikuwaje?
Sio nianzie wapi kueleza kuambia huyo mtu. Yaani kiufupi, kipindi cha nyuma kuna kipindi ilitokea ni mimi na Viki tukawa tuelewane. Ikafikia hatua yani ikawa hata nikitoka kazini hanipokei wala haoneshi shauku ya kuniona nimerudi. Yaani akawa hawazi kabisa. Yaani ikafikia hatua mpaka hata kama tukiwa ndani kitandani nikaomba haki yangu sipewi. Lakini mara nyingi nikitoka nje nakuta nacheza na Jovin, mara kukumbatiana, mara kwa mara kabisa. Na ile jambo lilikuwa la kujirudia rudia. Na mara ya mwisho natoka kazini nafika pale nakuta kwenye wanatoka chumbani kwa Jovin. Mke wangu amejifunga kanga anatoka chumbani kwa Jovin. Wanakimbizana. Mara wao nipe simu yangu si hivi na hivi na hivi. Mimi na kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nikaamua kumtimua Viki pamoja na Jovin.
Kwa kweli wewe ni mwanaume. Kwa yale ulioniajisia yote haya, ingelikuwa mimi.
Usingefanya chochote Bina. Maana ungesema tena uwe. Serikali na mkono mrefu. Hata kama ina pesa, lakini siwezi kuepukana na kesi ya mauaji.
Lakini kwangu mimi haiwezekani. Sina moyo wa kuvumilia.
Sasa ungefanyaje sasa hapo? Kama ungekuwa ni wewe labda, ungefanyaje?
Yaani hapo mimi moja kwa moja kwanza lazima ningehakikisha hana mguu. Alafu ndo natimua.
Binamu. Unajua mguu wa binadamu unauzwa shilingi ngapi?
Hata kama unauza shilingi ngapi.
Kuna mambo kweli. Tungehakikisha hana mguu.
Hivi unajua Bina kwamba inauma sana?
Toyo mwanamke naye alikuwa mjinga tu. Maana
Sasa Bina, ngoja niongee na simu mara moja hapo nakuta.
usijali.
Haya.
Piga.
Nyi wanawake mkoje? Kuona watu tumeshenyentana we, umechoka basi manzao umeamua kunimwaga. Au umepata bwana mwingine best? Bonge la jitu na kitambi na 69, sio six pack tena. Umeona mimi sina six pack, umeona ukatafuta jitu lenye six pack. Si ni hivyo eh? Umepata bwana mwingine? Au umepata wa kukahonga kingine tena? Eti mshangazi.
Ah, kumbe umenogea kuhongwa eti.
Kuoa kuna raha yake bwana. Kwani lakini si ulinitaka wewe? Nilikutaka mimi wewe?
Eti nilikutaka mimi. Haya, kati ya mimi na wewe nani alimtongoza mwenzake?
Nilikutongoza mimi, nilikuwa nakujaribu tu.
Ah, kumbe ulikuwa unanijaribu. Sasa kwa vile nilikusaidia hapo mwanzo na sasa nakusaidia kwa mara ya mwisho. Mimi na wewe sitaki mazoea tena.
Sawa tu. Kuanzia leo si ndivyo? Nikubusu sana mara.
Wewe.
Basi eti wewe basi.
Kwani ya kwako?
Sasa unipe na umesema unanipa mara ya mwisho.
Uamuzi ni wangu, nikupe ama nisikupe.
Wewe mshangazi basi hela.
Au basi hapa Nimekuja bila hela, sina hela kiufupi.
Sasa ndo nini?
Kwani kipi ambacho hujakielewa wewe?
Kama sio mshangazi, alafu tukataane vizuri.
Kuombaomba tu hela, tafuta za kwako mwana. Utakufa vibaya wewe.
Leta basi hela na wewe naye. Jamani, hela nayo kuniacha unaniacha na hela unaninyima jamani.
Wenzao wanapelekewa moto, wewe utapelekewa bamia, mwangalie.
Mimi nitapelekewa mkaa. Hana maneno. Sasa mshangazi hata ukienda sasa. Lakini sasa subiria basi nikushenyente mara ya mwisho na wewe na twende ndani.
Na usinipigie tena simu, lakini nini? Hivyo oh, unaumwa eti? Unawazimu?
Twende basi na wewe kidogo.
Nimesema mimi na wewe basi.
Mara ya mwisho tu, si leo tu ndio mwisho, kesho sikutafuti tena na wewe naye bwana.
Hela yangu nikupe, unishenyente unishenyente. Hiyo never.
Oya Zuchu. Subiri basi na wewe naye. Jamani, mshangazi kweli kabisa. Hivi ndio tunaachana hivi ndugu yangu.
Lakini umesema haina shida. Mimi na wewe basi, sitaki mazoea na wewe, nimeamua kutulia zangu. Mimi na mabwana tena sitaki.
Umerogwa kwani? Kwani nani aliyeniroga akanirogea kwenye nani kwenye pua? Sio basi naye bibi wangu jamani.
Na mwaka wote kulogea kwenye
Hivi hela nitakuwa navipata wapi? Eh? Zuchu.
wewe, hebu achana na mimi. Zuchu kitu gani? Tafuta yeye mwenyewe hela yako.
Hello. Ndo nakuja hapo sasa hivi. Sawa. Hapo hapo karibu. Ndo natoka sasa hivi. Bina. Nasikia kama simu yako inaita kule.
Bina.
Bina.
Takuwa umesikia vibaya.
Ai, mbona?
Simu yangu yenyewe bado iko charge hata haijajaa.
Bana nimesikia mlio kama wa simu yako.
Bado chaje chumbani huko. Hamna, utakuwa umesikia vibaya tu.
Kweli?
Kwa hiyo aliyekuwa amekupigia ndo marafiki zako wa shuleni au?
Hamna, ni rafiki yangu mmoja tu alitaka nikaonane naye.
Kwa hiyo Wangu umenifanya nikumbuke zamani.
Kwa nini?
Kuniletea habari za Viki.
Ndio hivyo. Nasikia binamu. Haya maisha ndio hivyo, kuvumilia kwa yale yaliyokutokea.
Kiufupi Viki aliniumiza sana. Viki.
Hivyo hivyo sitakuwa.
Na kama vile kichwa na tumbo sielewi.
Hiyo hali imekuanza lini tena?
Sasa hivi tu, lakini mambo tu ya kawaida.
Basi sawa, tuendelee na au wewe umeshamaliza tayari?